E bana, heshima kwa kina mama wote, heshima kwa mama kwa niaba ya Diamond Platnumz. Leo Diamond bana kawanyoshea wanawake zake mikono juu. Hii heshima kwa kina mama wote bana, lakini pia naikumbuka vizuri tu moja kati ya verse poa ambayo aliifanya Ommy Dimpoz akiwa na Christian Bella Omar Nyembo. Hii nyimbo inaitwa Mama bana, mle ndani kazungumza vitu vingi sana. Leo Diamond Platnumz pia amekubali mziki wa wanawake bana, kuna kazi nyingi sana ambazo wanazifanya wanawake. Wewe mtoto wa kiume ukipewa uwezi hatagusa, yani hata chembe kidevu. Unajua ugumu wa kulea watoto wewe. Diamond Platnumz amenyoosha mikono. So heshima kwa Zari the Boss Lady, pia heshima kwa Tido na Tanasha. Sema Zari kaupiga mwingi bana, kwa Zari amekuwa na watoto wengi sana na Zari amekaa muda mrefu na Tiffah pamoja na Nillan, lakini amepambana nao mpaka leo ambapo Diamond Platnumz anakuja kukaa nao. At least wamekuwa watu wazima, hata ukiwakataza kitu wanakuwa wanaelewa. Lakini Simba bana ametoa ya moyoni. Bana, mama tabaki kwa mama. Mama anazidi kuchukua credit zake tu, ndio maana hapa duniani unaambiwa pia kosea vyote lakini heshimu sana kitu kinaitwa mama. Kwa kweli ambaye bado upo na mama yako, ni mzazi upo hai, basi heshimu sana hiyo nafasi ambayo umeipata. Mtumie vizuri mama yako, kwa sababu kuna mengi sana ya kujifunza, mengi sana ya kuyapata pia. Lakini pia kuna baraka kibao kama utaamua kuishi naye poa, utaamua kumsikiliza na kutekeleza yale mazuri ambayo atakuwa anakuambia uyafanye kila siku. Though huwezi kuyafanya yote, lakini yapo ya muhimu, na ile heshima kwa mama iendelee kubaki pale ambapo yupo. Mwanzoni kabisa, kama utanisikiliza vizuri na umenisikiliza vizuri na kuninukuu fresh kabisa, mimi kujuza kwamba Ommy Dimpoz na Christian Bella wana ngoma yao moja inaitwa Mama. Kuna vitu vingi wamevizungumza humo ndani. Leo Diamond Platnumz pia analiweka hadharani ili hapa. Kwenye hii wiki ambayo tupo nayo ni wiki ambayo Diamond Platnumz yupo na familia yake pale nyumbani, tumeshuhudia hilo. Amekuwa akienjoy, wanafanya vitu vingi sana. Sasa moja kati ya kazi ambayo Diamond Platnumz amekuja kuigundua ni ugumu wa kukaa na watoto wadogo nyumbani. Diamond hajamaliza hata wiki, unajua. Bana, sema of course ili hapa amesha kulishuhudia kabisa kabisa. Yaani da, wanawake bana wapewe heshima yao. Kwanza ni miezi 9 tumboni ile kindakindaki, alafu baadaye tuna ile miaka kama 5-6 hapa ya kusumbuka na ule mtoto ili akili zije zimkae sawa kidogo, aanze kufanya vitu vyake. Oi, asikwambie mtu. Hii ndio kazi ambayo Diamond Platnumz pia ameamua kuonyeshea watoto wa kike mikono juu. Kwenye Instagram account ya Simba kuna video clip ambayo inatembea sana mpaka sasa hivi. Hapa yupo Tiffah, Nillan pamoja na Taraji. Huyu ni mtoto wa dada yake Esma Platnumz. Utaona kuna kelele nyingi sana zinasikika kwenye hii video. Hawa ni watoto ambao wamelala lakini wanapiga kelele nyingi sana. Diamond Platnumz ameconfess hili, ambapo amesema mwenyewe, ameandika kwenye Instagram account yake akisema anaonyeshea watoto wa kike ama wanawake mikono juu kwa ugumu ambao wanaopitia kuwalea watoto. Kwenye hili limemfanya aheshimu sana wanawake zake. So kwa maana hii ni kwamba hata matumizi yale baba tu ambao basi atakuwa anayatuma mapema. Yani Tanasha kutokea Kenya pale pia ukihitaji matumizi baba atakuwa anakumbuka ule uchungu, namna ambavyo watoto wanampa shida. Akifikiria ugumu ambao umeupitia wewe miaka yote hiyo, atakuwa asumbui kabisa kutuma matumizi. Lakini vipi pia kutokea kwa Zarina Hassan the Boss Lady. Zari bana alichokiona ameona nataka nijue ugumu ambao nataka ujue ugumu ambao mimi naupitia. Hebu ngoja nikupe hawa watoto kae nao kidogo alafu uone show yake. Ana tukisema matumizi mnachelewesha. Tari na nusu hapa. Lakini Zari pia ameona watoto kwa sababu ni wasumbufu, angentinga sana kipindi hiki bana. Unajua Zari yupo kama yupo honeymoon hivi. Pete yenyewe imevalishwa jana tu, alafu watoto mnitinge. Wewe kuweza kweli. So Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake ameandika maneno akisema nawapa hongera wanawake wote duniani kwa kile ambacho wanakifanya, yani namna ya kulea hawa watoto. Da, hajamaliza hata wiki ndugu yetu yuko hoi. Heshima kwa kina mama wote, kama hali yenyewe ndio imekaa hivi. Nimekaa nao hata wiki haijafika. Akimaliza wiki je? Diamond bana anasema itakuwaje wakimaliza wiki hawa? Sitakuwa nimenyooka mpaka nimepindia hiyo hiyo jamani. Da. Bana, mimi nitumie nafasi hii pia kujifunza kitu. Anasema wasanii ni vioo vya jamii, wanafanya tujifunze pia. So mimi nitumie nafasi hii pia kama kutoa shout out kwa kina mama wote duniani ulimwenguni kwa kutulea vema, lakini pia kutupambania mpaka leo tunaendelea kusikilizana vizuri kupitia Hot Chamber.
Mwanamke ndo amefanya leo naisikiliza Hot Chamber na kuisikiliza sauti ya Samba. See you next time until we meet again. Nikirudi mimi nitakuwa na bonge moja la story, so stay tuned, don't go anywhere.